Haleluya. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni Jumatatu nyingine ambayo Mungu ametupa neema na fursa ya kuwepo mbele zake kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Leo ni siku nyingine tena ya kuelimishana, kufundishana na kutiana moyo katika neno la Mungu. Na Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukitumia nafasi au muda wako kujifunza neno la Mungu kupitia mahubiri au kupitia masomo ambayo yanaendelea kuruka hewani katika kanisa letu la Faith Victory International. Mungu akubariki sana. Ninakiri na kuamini kwamba kadri unavyoendelea kujifunza na kufuatilia masomo mbalimbali yanayoendelea au jumbe mbalimbali zinazoendelea mtandaoni, kuna kitu unakipokea na kuna kitu ambacho kinabadilisha maisha yako, na ndipo utakapojikuta kabisa kwamba maisha yako hayawi kama yalivyokuwa, kwa sababu neno la Mungu mara zote huwa linakuja kwa ajili ya kubadilisha hatima zetu. Mimi mwenyewe kila Mungu anaponipa ujumbe, ninajikuta ule ujumbe kibinafsi unanirudia, unanihubiri, unanirudia, unanitia nguvu, unanirudia, unanipa faraja. Na hata na wewe ambaye unafuatilia, ninaamini kuna kitu ambacho unakipata, na Mungu wa mbinguni akubariki na endelee kukuinua na uendelee kufuatilia masomo yanayoendelea sasa, na nakiri na kuamini kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia. Basi kabla hatujaendelea na ratiba yetu, basi niombe. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa neema yako ambayo umetupatia siku ya leo tena ili tuweze kushirikiana maneno yako. Bariki mtazamaji, msikilizaji ambaye muda huu atakwenda kusikia neno lako na hata baadaye atakwenda kusikia neno lako. Ninaamini na kukiri kwamba neno lako litambadilisha kama vile linavyobadilisha wengi, kwa sababu neno lako ni nguvu inayobadilisha mahali ambako adui amepanda magugu yake na kupanda ila zake. Na kubariki, maana utakuwa katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo nataka nizungumze ujumbe unaosema maumivu. Maumivu. Ukisoma maandiko katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 13, Biblia inasema, na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapata kuwa mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Maneno haya ni maneno ambayo Mungu anazungumza na Sulemani. Na maneno haya ambayo Mungu anazungumza na Sulemani ni maneno ambayo Mungu alikuwa analiangalia agano alilofanya na Daudi, ambaye Daudi ndiye baba wa Sulemani. Na tunaona kwamba Daudi alikuwa na agano lake na Mungu. Na wakati Daudi alikuwa anataka kumjengea Mungu hekalu, Mungu alimwambia Daudi kwamba hatamjengea, lakini Sulemani atamjengea mtoto wake. Na Sulemani anakuja kuahidiwa na Mungu kwamba atakuwa na baraka nyingi, atakuwa na fahari na atakuwa ni mtu katika wafalme wa dunia au wafalme waliokwisha kuwepo mwenye nguvu na uweza zaidi ya wengine. Na tunaangalia katika maandiko, Sulemani alikuwa na baraka tofauti kuliko wengine waliotangulia. Tuna historia ya kina Ibrahim, tuna historia ya kina Ayubu, Tuna historia ya kina Daudi, lakini tuna historia mbalimbali ambazo zinatuonyesha watu maarufu waliokuwa na mali na utajiri. Tunakutana na wanawake wengine walikuwa na mali na utajiri, kama yule mwanamke Mshunami alikuwa ni tajiri, walizungumzwa katika Biblia. Lakini Sulemani alikuwa the best kwa sababu alikuwa na utajiri wa hali ya juu. Kwanza utajiri unaohusu hekima ndio ulikuwa utajiri mkubwa sana ambao Mungu alikuwa amemwekea Sulemani. Sasa Sulemani anaahidiwa baraka na Mungu ambazo zitakuwa baraka za hali ya juu sana, na tunaona uvumilivu ambao Sulemani aliukosa katika baraka unamletea madhara baadaye. Mungu anaweza akakupa mafanikio, lakini kama hautajua jinsi ya kuyatumia yale mafanikio, yale mafanikio yenyewe yanaweza yakawa fimbo ya kukutandika. Ni kweli Mungu anaweza akaachilia baraka katika maisha yako, lakini kama hautajua jinsi ya kutumia zile baraka, zile baraka zinaweza zikawa fimbo ya kukutandika katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu unakosa kitu kinachoitwa uvumilivu katika mafanikio yako. Na neno nataka kusema kabisa kwamba katika maisha ambayo tunayapitia, ni heri ukubali kupitia maumivu, ila usikate tamaa. Kitu ambacho nataka nikwambie kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikaja katika maisha yako, na lengo la hivyo vitu kuja kwenye maisha yako ni kukuondolea kitu kinachoitwa uvumilivu. Ndio maana ili uweze kufikia mambo mazuri katika maisha yako, kuna vitu utakutana navyo vitakuondolea kitu kinachoitwa uvumilivu. Sulemani alipitia changamoto nyingi sana ambazo zilimfanya Sulemani akose uvumilivu. Na vitu ambavyo Sulemani alipitia kwenye maisha yake, alikuwa na dhambi moja, dhambi ya tamaa ya wanawake. Na dhambi ya tamaa ya wanawake ilimfanya Sulemani akose uvumilivu katika hata baraka alizokuwa nazo. Kumbe kuna wakati mwingine unaweza ukapata maumivu ya kitu fulani, lakini baraka zako au mali zako au maono yako ndiyo yanapimwa katika kufikia mwisho wake. Ndiyo maana unaweza ukakubali kupata maumivu, lakini yale maumivu unayokubali kuyapata lazima uyavumilie. Ndiyo, lazima uyavumilie. Ili uweze kubarikiwa lazima uwe na uvumilivu katika mapito na katika changamoto unazozipitia. Iwe katika swala la kukosa fedha au iwe katika swala la kupata fedha. Kitu cha msingi unachotakiwa kujifunza ni uvumilivu. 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 Uvumilivu ambao ninauzungumzia hapa ni uvumilivu ambao unakufanya wewe upambane na vitu ambavyo hukufaa kupambana navyo, lakini vinapokujia unapambana navyo. Na unapambana navyo kwa uvumilivu. Kwa maana nyingine, usipopambana na vitu vinavyokujia, unaweza ukapoteza hali ya uvumilivu. Unaweza kupoteza hali ya uvumilivu. Hata katika watu wanaokukabili kupambana na wewe katika ulimwengu wa mwili, kama hautakuwa na kitu kinachoitwa uvumilivu, hautaweza kushinda katika hatua ya kufikia maono yako. Ni kweli. Kubali kupitia maumivu ili tu uweze kufikia maono yako. Na napenda kukwambia kwamba ili maono yako yaweze kutimia, ni lazima uwe na kitu kinachoitwa kuto kukata tamaa katika hatua ya maono. Maana yake hapo lazima uwe mvumilivu. Ndiyo, lazima uwe mvumilivu. Kwa nini? Watu wengi wanatafuta mafanikio lakini sio wavumilivu.
Ndiyo, watu wengi wanatafuta mafanikio lakini sio wavumilivu. Mafanikio hutafutwa na watu wavumilivu. Ndicho kitu unachotakiwa kujifunza. Mafanikio yanatafutwa na watu wavumilivu. Kuna kitu Mungu alikiona ndani ya Sulemani kwamba Sulemani hana moyo wa uvumilivu. Ndio maana Mungu akamwambia Sulemani, kitu unachohitaji kuwa nacho ni hekima. Kama una hekima huwezi kuwa na mvumilivu. Hekima ndio silaha itakayokusaidia katika swala la uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama hutakuwa na uvumilivu, mafanikio yako yatakuwa magumu sana kuyafikia. Kwa sababu waliokubali kufanikiwa walikubali kutumia gharama ili waweze kufikia mafanikio yao. Waliofanikiwa ni watu waliotumia gharama katika kufikia mafanikio yao. Na gharama hizo walizozikubali kuzipitia, walivumilia ili wapitie hizo gharama. Sulemani ilimpasa avumilie yote aliyokuwa anakutana nayo, alitakiwa kuvumilia ili aweze kufikia matokeo bora. Utajiri wa Sulemani unakuja kuondolewa na heshima ambayo Sulemani aliyokuwa amepewa na Mungu. Heshima inaondoka. Kwa nini heshima inaondoka? Kwa sababu tu alishindwa kitu kinachoitwa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uvumilivu upo kwa mtu anayejitoa. Kwa maana nyingine, kama haujitoi kupambana na maisha, basi uvumilivu kwako haupo. Ndio maana kila anayepambana na maisha ni mvumilivu. Na mvumilivu hubarikiwa. Na mvumilivu hufanyika kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima ukubali kupitia kitu kinachoitwa uvumilivu ili uweze kufikia matokeo ya baraka ambayo Mungu alikuahidia katika maisha yako. Tusiwe kama Sulemani au usiwe kama Sulemani. Sulemani alitamani sana kufikia mafanikio mazuri sana ambayo Mungu alikuwa amemwahidia. Ndio maana unaposoma kitabu cha Mhubiri anakuja kuzungumzia habari ya ubatili. Kwamba ubatili mtupu. Kwa nini ubatili mtupu? Kwa sababu alishindwa kuwa mvumilivu katika eneo la mafanikio yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Mafanikio huambatana na siri moja ya mtu kuamua kuwa mvumilivu. Mafanikio, wewe nenda kauliza wafanyabiashara. Mfanyabiashara anaweza akaingiza shilingi 50 kwa siku, lakini anajua faida ya ile shilingi 50, sio 50,000, 50, shilingi 50. Na unaweza ukaenda ukamwambia hebu nipunguzie bei, lakini ile shilingi 50 kwake ina faida kubwa sana. Kwa nini? Amevumilia katika 50, akijua 50 zinazokuja zinaweza kumzalishia mafanikio makubwa. Kwa hiyo 50 ya mfanyabiashara ni kubwa, maana inamzalishia, wakati wewe unaona ile 50 sio kitu. Na kuna watu ukiangalia na ukifuatilia utajikuta kwamba wameshindwa kufikia kwenye mafanikio makubwa kwa sababu wanadharau kitu kinachoitwa 50, 100, 200, 500. Nakwambia sasa mimi nafanya biashara shilingi ya kupata faida ya 50, ni biashara gani hiyo? Au nafanya biashara ya kupata shilingi 50, 100, 200, 500, ni biashara gani hiyo? Si heri niache hiyo biashara. Lakini kwa mtu ambaye ni mvumilivu katika mafanikio hawezi kuacha shilingi 50, kwa sababu anajua 50 50 zake mara 100 kuna faida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wenye mafanikio wameambatana na siri ya uvumilivu. Sulemani angeambatana na uvumilivu, yani angekuwa asingekuja kuandika kitabu cha Mhubiri. Tunaangalia tajiri mmoja ambaye Biblia inamsema ambaye ni Ayubu. Ayubu aliambatana na siri ya mafanikio na alikuwa mvumilivu sana katika mafanikio yake. Ndio maana hata mwanamke alipokuja kumwambia Ayubu, Unafanya nini hapa? Sio mkufuru Mungu wako? Alimwambia, siwezi kumkufuru Mungu wangu. Usiongee kama mwanamke asiyekuwa na busara. Kwa sababu gani? Alijua siri ya uvumilivu. Katika changamoto yoyote unayopitia katika maisha yako, lazima ujifunze kuwa mvumilivu. Haijalishi ni aina gani ya mapito. Haijalishi ni aina gani ya mapito. Angalia kile unachokipitia na uwe mvumilivu katika kile unachokipitia. Biashara imekuwa ngumu, vumilia. Familia imekuwa ngumu, vumilia. Kazi imekuwa ngumu, vumilia. Huduma imekuwa ngumu, vumilia. Ndoa imekuwa ngumu, vumilia. Kwa sababu gani? Hakuna matokeo chanya pasipo uvumilivu. Matokeo yako chanya ndio yanayozalisha uvumilivu. Na uvumilivu wako ndio unazalisha matokeo chanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo watu walioamua kuwa na uvumilivu ni watu wasiokata tamaa. Watu walioamua kuwa wavumilivu ni watu wasiokata tamaa. Ni watu wasiokubali kushindwa. Ni watu wanaojikubali. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kusimamia maono yako, kuendelea kusimamia hatima yako, ni lazima ujifunze kuto kukata tamaa. Ni lazima ujifunze kuto kukubali kushindwa. Ni lazima ujifunze kujiamini mwenyewe. Mara nyingi huwa anasema hakuna mtu anayeweza kukuamini kama wewe hujajiamini. Hakuna mtu anayeweza kukukubali kama wewe hujajikubali. Ili mtu akuamini, tengeneza uaminifu kwanza wewe. Ili mtu akukubali, tengeneza kujikubali kwanza wewe. Haleluya. Na kupitia njia hiyo unaweza kufikia matokeo chanya ya hatima yako ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipojikubali, maana yake wewe sio mvumilivu. Wavumilivu hujikubali. Wavumilivu hawakubali kushindwa. Wavumilivu ni watu ambao mara nyingi hupambana kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia hatima zao. Haleluya. Mafanikio bila uvumilivu ni sawa na kuua maono. Mafanikio bila uvumilivu ni sawa na kuua maono. Ndiyo maana kila aliyepitia maumivu ana mafanikio. Kila aliyepitia maumivu ana mafanikio. Kila aliyepitia maumivu ana mafanikio. Daudi alipitia maumivu. Suleiman alikuja kufanikiwa. Maumivu unayopitia wakati mwingine yako kwa ajili ya kizazi chako kufanikiwa. Hili unatakiwa kulijua. Ndio maana tunapopata maumivu, tunapopata changamoto, tusiwe walalamikaji. Nimekuwa nikizungumza hiki kitu sana. Usiwe mlalamikaji katika changamoto unayopitia. Kwa sababu gani? Kulalamika kwako hakuyafikishi maono yako yanakotakiwa kwenda. Kulalamika kwako kunaendelea kuyashusha maono yako katika viwango vinavyotakiwa kuyafikia. Haleluya. Kwa hiyo mafanikio bila maumivu ni sawa na kupoteza dira. Simama katika uvumilivu na uweze kufikia mafanikio yako. Kwa nini? Kwa sababu ukiyatambua maono yako utakuwa mvumilivu katika hayo maono yako, na utapambana na vitu vinavyotaka kuja kukutoa katika maono. Kwa sababu gani? Maono ili yaweze kutimia yatakutana na misukosuko mingi sana sana. Maono ili aje kutimia yatakutana na misukosuko mingi sana. Huwa hayawezi kutimia hivi hivi. Sijui kama kuna watu walishawahi kufikia hatima za maono bila kupitia changamoto. Sijui hiyo kitu. Lakini ninachokijua, na hata katika historia ya watu mbalimbali waliofanikiwa, utajikuta kwamba kila aliyefanikiwa alipitia maumivu fulani. Alipitia maumivu fulani. Ibrahimu ili afanikiwe alipitia maumivu ya kuacha familia yake.
Mungu akamwambia toka, nenda. Toka katika familia yako. Toka katika ukoo wako. Sasa sikwambii utoke katika familia. Unaweza kusema ngoja mimi nitoke katika familia labda ndo nitabarikiwa. Hizo changamoto unazozipata katika hiyo familia, Mungu anaziandaa kwa ajili ya mafanikio bora ya baadaye. Kabla hujatoka mahali lazima umsikie Mungu kwamba amekwambia utoke mahali. Lakini sio hivi hivi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pambana na vitu vinavyofanya ukose uvumilivu, ili uvumilivu uweze kukujia na uweze kuzalisha au kuyafikia maono yako. Haleluya. Kila aliye mvumilivu huwa na moyo wa kuchoka hata siku moja. Kila aliye mvumilivu hana moyo wa kuchoka. Ukiona kuna dalili za kuchoka, maanake kuna dalili za maono yako kushindwa. Ukiona kuna dalili za kuchoka, maanake kuna dalili za maono yako kufa. Ukiona kuna dalili za kuchoka, maanake kuna mahali maono yako yanaenda hayataweza kufikia unakotaka yafike. Kwa sababu nguvu ya kuchoka ni nguvu ya kukutazamisha kwamba haya maono yatafikia tu mwisho, yatakuwa hayawezi kuzalisha. Lakini katika eneo la kuchoka ni lazima ukumbuke siri moja tu kwamba sitaki kuchoka katika kuyafikia maono. Kuna vitu vingi vitakuja kukuchosha. Kwa nini? Kwa sababu unapoanzisha maono kuna ile kiu ya kutaka kuyafikia maono kwa haraka. Kwa wale waliokwisha kufikia wataelewa. Kuna moyo wa kutaka kuyafikia maono kwa haraka. Lakini sasa usipokuwa na uvumilivu unaweza ukaenda kwa haraka sana ule uyafikie maono, lakini ile speed ikakuua katikati, ikakuua kabisa, ikakumaliza. Ndio maana uvumilivu wako utafikisha maono yanakotaka kwenda. Naipenda sana hii. Nakumbuka wakati nilipotaka kuanzisha huduma, nilikuwa na spidi sana. Nilikuwa nasikia kama kuna moto unawaka. Ikawa nataka kuanzisha tu huduma. Lakini mshauri wangu wa kiroho akaniambia, my spiritual father akaniambia, Christine, huwezi kuanzisha huduma kabla haujaweza kufanya baadhi ya vitu ili uweze kuanzisha huduma. Nikamwambia my spiritual father, nikamwambia no, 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 no. Nahitaji kwenda kwa sababu I feel kundani kwamba kuna kitu kinaniambia just go, you are wasting your time. Lakini babangu akawa ananiambia no, hauwezi kwenda haraka, lazima uende Bible school, ukishamaliza ukae chini tukushape, alafu tukusend sasa uende ukafanye kazi. Ilikuwa ni wakati mgumu sana, lakini alinisisitiza akamwambia kuwa mvumilivu. Uvumilivu wako utakuzalishia hayo maono yako. Unajua nilikuwa simuelewi, lakini nilipoanza kuingia katika huduma mwaka jana nilianza kuyaona. Nilianza kuona nikasema, oh, kumbe ndio maana baba alikuwa ananiambia kwamba ninatakiwa niwe mvumilivu kabla ya kuanzisha maono. Kuna vitu ambavyo natakiwa kwanza vinishape ili kuanzisha maono. Changamoto nyingi nilizokutana nazo zilinishape, zilinitia, oh my goodness, sijui nisemeje. Zilinitia katika wakati mgumu sana. Wakati mwingine nilikuwa nasema labda ngoja nirudi tena niulize, hivi kweli nina calling ndani yangu au vipi? Lakini Mungu akawa ananiambia nilishakuita na nishakwambia nenda ukalihubiri neno langu na kuwafanya wengi kuwa wanafunzi wangu. Lakini kila mapito niliyokuwa napitia nilijifunza kitu kinachoitwa uvumilivu. Na nikawa nakumbuka kwamba hakuna kufikia maono kama hakuna uvumilivu. Hakuna kufikia maono kama hakuna maumivu. Hakuna kufikia maono kama hakuna vita. Hakuna kufikia maono kama hakuna kukatishwa tamaa. Hakuna kufikia maono kama hakuna kuvunjwa moyo. Hakuna kufikia maono kama hautakuwa na watu watakaosema juu yako. Hakuna. Kwa hiyo chochote unachokianzisha ujue kabisa kwamba utakutana na vitu kama hivyo. Lakini unachotakiwa kukijua ni nini katika maisha yako? Kuwa mvumilivu. Kwa Kwa sababu gani? Ni maumivu. Kuna maumivu tu utakutana nayo. Oh my goodness. Kuna maumivu makali utakutana nayo. Watu wengine hawatakuelewa katika vision ulionayo. Lakini ni heri watu wasikuelewe, lakini wewe unaelewa maono. Na katika maono sio kila mtu atakayekuelewa, lakini wewe na Mungu ambaye mnaelewa hayo maono, simameni na Mungu anaenda kufanya. Una vision gani iliyo ndani yako? Unapitia maumivu gani ndani yako ambayo maumivu yanakukatisha tamaa? Hayo maumivu yasikatishe tamaa. Nakwambia kweli, vumilia. Katika uvumilivu kuna matokeo ambayo unaenda kuyaona katika maisha yako. Kumbuka, kila Jumatatu yetu itakuwa Jumatatu ya kutiana moyo. Mahali ulikokata tamaa, mahali ulikovunjika moyo, kutakuwa na siku ya kukuinua tena. Na Jumatatu ya leo ipo kwa ajili ya kukuinua. Ndiyo maana mafanikio sio kuchoka. Mafanikio sio kuchoka. Mafanikio ni uvumilivu katika maumivu. Umesikia hiyo eh? Ishike kusaidia. Mafanikio sio kuchoka. Mafanikio ni uvumilivu katika maumivu. Suleiman alikutana na maumivu mengi sana, lakini alikosa kitu kinachoitwa uvumilivu. Inawezekana na wewe hauna, lakini namuomba Roho Mtakatifu aweze kukusaidia kitu kinachoitwa uvumilivu. Roho Mtakatifu akupe kitu kinachoitwa uvumilivu ili uweze kuvumilia yale yote unayopitia na uweze kufikia maono yako. Haijalishi ni makubwa, haijalishi ni madogo. Katika hayo uliyoanzisha, katika hayo unayotarajia kuianzisha, kuwa mvumilivu katika maumivu na utamuona Mungu katika maisha yako. Kuchoka, kuchoka, kuchoka kutakufanya usifikie kusudi la Mungu. Kuchoka, kuchoka kutakufanya wewe ushinde kufikia maono yako. Kuchoka. Kwa hiyo mara zote unapoona kuchoka, tafuta bidii. Mara zote unapoona kuchoka, tafuta bidii. Mara zote unapoona kuchoka, tafuta nguvu ya Roho Mtakatifu. Mara zote unapoona kuchoka, ingia kwenye maombi. Mara zote unapoona kuchoka, ingia kwenye neno la Mungu. Na ili neno la Mungu likuinue. Neno la Mungu likutie nguvu. Kwa sababu gani? Hauwezi kufikia safari yoyote ya mafanikio kama hutakuwa na vitu ambavyo vitakuchosha. Watu wenyewe tu wanachosha. Changamoto zinachosha. Hata kama uko kwenye uongozi wa aina gani, kuna vitu vinakuchosha tu. Vitakuja vya kukuchosha. Lakini kitu unachotakiwa kujua ni kabisa ni uvumilivu katikati ya maumivu. Na ujue kabisa kwamba chochote kinachokuja kunichosha maana yake ni nguvu au silaha ya kitu kinachoitwa maumivu. Ndio maana maumivu yanavunja moyo. Kama hujawahi kupitia maumivu yanavunja moyo, usiombe. Wale wamama ambao wamepitia katika changamoto za ndoa wanaelewa. Kuna kipindi unaweza kupitia kwenye maumivu ya ndoa ukachoka. Kwa sababu gani? Ni maumivu. Wale ambao wamepitia changamoto mbalimbali katika eneo la kiuchumi wanaelewa maumivu yake. Lakini katika yote hayo tujue kwamba maumivu ni silaha inayokuja kukutoa katika dira yako au maono yako. Ndio maana ujumbe wetu jioni ya leo ulikuwa unazungumzia maumivu. Ni maumivu gani ulionao katika moyo wako? Inawezekana umeumizwa kwa kuachwa. Inawezekana umejeruhiwa na mtu, ndugu, rafiki, boyfriend, mume, mchumba. Katika hayo yote nataka nikwambie uwe mvumilivu wakati unatafuta suluhisho. Kwa sababu usipokuwa mvumilivu katika swala la suluhisho, unaweza usifikie katika malengo au maono ambayo Mungu ameyaweka ndani yako. Ninaamini kupitia ujumbe huu Kuna kitu ambacho utaenda kusaidiwa na Roho Mtakatifu na utajenga moyo wa uvumilivu. Ni uvumilivu pekee utakao kutoa katika maumivu unayoyapitia. Ni uvumilivu pekee utakutoa katika mapito unayoyapitia. Ni uvumilivu pekee utakaofanya maono yako yaweze kutimia. Unaweza ukapitia changamoto ukasema, Mungu wangu, nahisi kuchoka, nahisi kushindwa, nahisi kukata tamaa kabisa, nahisi kuacha kila kitu. Lakini usiache, kwa sababu hiyo ni silaha inakuja kukutoa katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niombe na wewe ambao umesema moyo wangu una maumivu makali sana, na wakati mwingine nashindwa hata kuwa na uvumilivu. Kuna maneno wakati mwingine nayapata, au wakati mwingine mtu anaweza akaja tu ofisini akanishambulia bila sababu, nikatamani kumjibu, lakini nikapata uvumilivu ndani yangu. Huyo ni Roho wa Mungu. Kwa sababu gani? Hata kama utashambuliana naye hautapata matokeo, bali utapata vita, visasi, malipizi. Ninachokuomba, kuwa mvumilivu katika mapito unayoyapitia. Kuwa mvumilivu katika maumivu unayoyapitia ili uweze kufikia hatima bora ya mafanikio yako ya baadaye. Neno hili ambalo nimezungumza jioni ya leo likuinue tena, likutie moyo tena, likutoa katika hatua moja likupeleke katika hatua nyingine. Mahali ulipokata tamaa, vaa moyo wa kishujaa, vaa moyo wa kijasiri, maana kila anayefikia mafanikio yake huwa hakati tamaa na huwa hashindwi. Uwe na moyo wa kutokushindwa katika jina la Yesu. Amini katika kushinda na usiamini katika kushindwa, na utaona utukufu wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mama huyu, kwa baba huyu, kwa kijana huyu, kwa binti huyu, kwa kila mmoja aliyesikiliza ujumbe wa leo. Kuna mahali anapitia maumivu makali. Katika yale maumivu anayoyapitia, Roho Mtakatifu, naachilia uzima, naachilia uponyaji, naachilia matumaini mapya. Ukainue moyo wa mama huyu aliyekata tamaa. Inawezekana anapitia machozi makali, inawezekana amepitia kukata tamaa na kufadhaishwa. Ukamwinue tena Roho Mtakatifu, ukamguse tena Roho Mtakatifu, ukampe hatua nyingine Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Nakataa roho zote za kushindwa, nakataa roho zote za kukata tamaa, nakataa roho za kuwa maono, nakataa roho zote za maumivu makali yanaumiza moyo, katika jina la Yesu Kristo. Kila silaha inayofanyika juu ya mtoto wa Mungu, nakiri kwamba itafanikiwa katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, natangaza uzima, natangaza ushindi, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ya kumwinua tena mama huyu, ya kumwinua tena baba huyu ambaye alikuwa amekata tamaa, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena Jumatatu nyingine, na ninaamini kwamba neno hili litakwenda kuinua maisha yako. Maumivu unayopitia, kuwa mvumilivu na utaona utukufu wa Mungu. Shalom, shalom. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.